Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tuko hapa kwa ajili ya kupitia yale yote ambayo yameweza kuchukua nafasi kwenye kurasa za magazeti. Lakini niwashukuru sana wauzaji wa viwanja kutoka Ngorobobu, wilaya ya Arumeru. Hawa ni wauzaji maarufu sana hapa mkoani Arusha. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama, kwa sababu kuna ambao walitamani kupata neema kama tulioipata sisi, lakini imeshindikana. Sio kwamba sisi ni wazuri sana, lakini ni kwa neema zake. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kwa wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi bado unayo. Unachotakiwa kufanya tu, ingia YouTube, andika neno Kismaty TV na hapo itakuja neno subscribe. Ukigusa hapo itakuja alama ya kengele, utabonyeza hapo na kisha utakuwa umekuwa mwanafamilia wa Kismaty TV. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa ili uweze kuungana nami. Mimi ni Steven Lameck mtaalamu na hii ni Kismaty TV. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata taarifa mbashara kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Siku ya leo tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Tuisila pamoja na Mkoko wakamua Tanzania shilingi milioni 230 Yanga. Hao ni viungo kutoka AS Vita Club ya pale DRC Congo ambao wamesajiliwa na mabingwa wa kihistoria kutoka Tanzania, Dar es Salaam Young Africa, kwa ajili ya kuja kupiga kazi bwana. Yanga hawataki masiara kabisa katika msimu unaokuja. Lakini habari nyingine nasema Mrundi kiungo Angola imeisha, bosi GSM, mambo mazuri yanakuja. Habari nyingine nasema mzuka Simba Day, mbona mtakoma? Hizo ni habari kwenye ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine nasema Svini naye acharuka mazoezini, Boko atoa ahadi kwa mashabiki. Lakini habari nyingine nasema hivyo ndo wachezaji wanakosa mamilioni, lakini Faridi Musa afunguka kila kitu. Hizo ni habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Kwenye ukurasa wa nyuma ni yeye Koeman, kocha mpya Barcelona. Huyu ni kocha mpya ambaye ametangazwa baada ya kipigo cha goli 8-2 walichokipata kutoka kwa Bayern Munchen. Hivyo wakamfungashia virago kocha wao. Lakini maelezo kidogo kuhusiana na kocha huyu ni kwamba 192 ni idadi ya mechi alizocheza akiwa na Barcelona kuanzia mwaka 1989 hadi 1995 na kuifungia mabao 67 kabla ya kuhamia Feyenoord ya huko Uholanzi. Hiyo ni historia fupi ya Koeman ambaye amechaguliwa kuwa kocha wa klabu Ya Barcelona. Lakini sasa ni gazeti la Mwananchi. Seif nitaunganisha Wazanzibari wote, ataja sababu za kugombea tena urais Zanzibar utakaofanyika Oktoba 28. Aeleza utofauti wa serikali atakayoiongoza akichaguliwa kuwa rais wa 8. Chanjo za watoto wachanga zaadimika. Zimwi la uchaguzi 2015 la inyemelea CCM. Hiyo ni habari ambayo naipata kwenye ukurasa wa 3. Lakini kwenye upande wa kimichezo, makipa waanza kivyao Yanga, Serengeti, ukurasa wa 9 kuna habari nasema achomwa kisu tumboni kisa wivu wa mapenzi. Mapenzi bwana, mapenzi mbashara. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, corona yaipa Simba ugumu kwa Al Ahly, makipa waanza kivyao Yanga. Hao ni makipa wa timu ya Dar es Salaam Young Africa ambao wameanza mazoezi kivyao vyao bila kuwa na kocha wao. Na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Presha ya panda ya shuka, wagombea ubunge CCM, mwanafunzi mahututi kwa madai kupigwa na mwalimu. Halmashauri kuu kupitisha panga leo, waliokiuka maadili watuhumiwa wa rushwa matumbo moto. Serikali yapokea gawio la bilioni 15 kutoka NMB. Ofisi nyingine ya Chadema yachomwa nyaraka za teketea. Hizo ni habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo. Mkoko Kisinda ni kishindo Yanga leo. Viungo hao wakitarajiwa kutua nchini leo kwa ajili ya kuungana na wenzao kujiandaa na mazoezi kuelekea msimu unaokuja. Lakini pia kuna wiki ya mwananchi. Lakini habari nyingine nasema Bwalya aiona Chipolopolo Simba, asema combination yake na Chama kama wakiwa timu ya taifa ya Zambia huwaona Simba Day ni shilingi. Idadi pia kiasi cha viingilio kuelekea Simba Day vimeshatajwa. Hivyo baadaye nitakuletea kwenye zilizo trend, nitakuletea habari hizo kukujuza viingilio ambavyo vimetajwa kwa ajili ya kwenda kumshuhudia mnyama Jumamosi ya Agosti 22. Kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Siro neki msiingize polisi kwenye vurugu, aitaka pamoja na vyama vya siasa kutimiza wajibu wao ili uchaguzi uwe huru na haki. Asema ni marufuku vyama kulinda kura, aonya wanasiasa wanaotaka kufa kwa kutumia siasa. Baadhi ya vyama vyadai wakurugenzi hawataki kuwapa ushirikiano, wanawakwamisha. Habari hizo nazipata kwenye ukurasa wa 4. Bajeti ya EAC bado kizungumkuti. Daktari aeleza wanafunzi shule za msingi wanavyokwepa mimba. Walioongoza mapinduzi Mali watajwa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania, Simba wataja sababu kuwakabili Vital'O kutoka nchini Burundi. Lakini kwenye upande wa burudani, Liama wataka wasanii wajiongeze. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 21. Tuisila Mkoko wapunguza machungu Yanga. Hao ni viungo matata kweli kweli ambao wamesajiliwa kutoka AS Vita Club ya pale DRC Congo. Na sasa ni gazeti la Habari Leo. Miaka 5 ya mageuzi makubwa nchini, wagombea ubunge CCM kucheka au kulia leo. Leo ndio siku yenyewe ambayo watu wanategemea mambo makubwa kutoka kwa wabunge waliotia nia. Hivyo leo majina yanatarajiwa kutoka. Serikali yatengeneza ajira milioni 12.6. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa pili. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Diamond kupamba Simba Day, Majaliwa kunogesha wiki ya Chamazi, Baka yaachana na bosi wake. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Habari Leo. Na sasa tukaangazie gazeti lingine, gazeti la Majira. Uteuzi madiwani CCM ni vilio kwa vicheko, ni baada ya gia kubadilishiwa angani. Dodoma makada wa kunjana mashati, Kigogo waponea chupuchupu, wabunge wawekwa hadharani kesho. Mgombea NLD achukua fomu za urais neki. Ofisi ya Chadema wilaya ya Mbeya yachomwa moto. Vyombo vya habari vyatakiwa kudumisha amani. Lakini polisi yatuma salamu kwa vyama vya siasa. Watatu mbaroni kwa mipango ya kigaidi. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Simba yawaangalia mashabiki, Simba yawaandalia mashabiki Big Supplies, viingilio Simba Day vyawekwa wazi. Diamond Tunda Meja Kunta kupamba burudani. Vita ya namba yaanza kukolea Yanga. Hizo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini sasa tukageukie gazeti la Uhuru ambapo kuna habari kama ifuatavyo: Mbivu mbichi, wagombea ubunge uwakilishi CCM leo. Waziri Ummy ataja mafanikio lukuki sekta ya afya. Simba Chawene aagiza uchunguzi utoaji vitambulisho kwa wasio raia. NMB yatoa gawio bilioni 15.2 kwa serikali. Hospitali marufuku kununua dawa maduka binafsi. Watatu kortini kwa tuhuma za ugaidi. IGP Sirro ataja vibano 9 watakaovuruga kampeni. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, Mugalu Bwali wapewa Vital O. Lakini Panama na Mash Queens za shushwa daraja. Na sasa tukaangazie gazeti la Jiji. Tanzania nchi ya kwanza amani Afrika Mashariki, 52 duniani, yapanda nafasi 6. Kenya na Uganda za poromoka nafasi 3. Hatutawaacha tutawashughulikia, IGP Simon Sirro. Serikali yapokea gawio la shilingi bilioni 15.2 kutoka NMB. Kwenye ukurasa wa nyuma, raia waitwa Mwananchi Day Sports. Manara kama si corona Al Ahly wangekuja Dar es Salaam. Hao ni vinara wa soka kutoka nchini Misri ambao Simba walitarajia kualika katika maadhimisho ya Simba Day. Lakini tukahitimisha kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la Jamvi la Habari. Watuhumiwa ugaidi kizimbani, vijana watatu waliohusika kupanga kulipua mikutano ya hadhara na vituo vya mafuta Dar, Arusha, Kilimanjaro na Morogoro. Lakini habari nyingine nasema Tanzania ya ng'ara leo kitaeleweka, neki ni uteuzi wa wabunge CCM. Kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo lakini pia burudani. Dr. Mwakyembe, suala la Morrison limetupotezea muda. Viingilio Simba Day ni shilingi 2000, uwanja wa Uhuru 7000, Mkapa hadi 150,000. Zahera Tuisila ni zaidi ya Morrison, atawashangaza. Lakini kwa upande wa burudani, taarifa za kifo cha rapa Eminem taharuki yaibuka. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Nikualike wakati mwingine ili uweze kuendelea kupata habari motomoto, lakini nikusihi ukapate nakala yako ili uwe wa kwanza kupata habari hizi pindi tu unapopata nakala ya gazeti. Hakumbuka uliyekuwa naye si mwingine ni Steven Lameck, mtaalamu ambaye kazi yangu ni kuhakikisha wewe mtazamaji unapata taarifa mbashara ambazo zitakufanya wewe uendelee kuenjoy. Lakini waliotufanya tumakinike hapa au tusikike mbashara si wengine ni wauzaji wa viwanja kutoka Ngorobobu, wilaya ya Arumeru. Kwa sasa ni kusihi tu uendelee kutufuatilia kwa kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Kismaty TV ili pindi tu tunapoweka habari uwe wa kwanza kuzipata. Kwa sasa sina la ziada, paka wakati mwingine. Paka.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.